Chama bye bye Yanga. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu. Msimu wa mwaka 2024-2025 kwa upande wa mpira wa miguu nchini kwetu umemalizika. Sasa hivi wapenzi wengi wa mpira wanatizama sajili ili kuboresha zaidi timu zao. Kwa upande wa Yanga, wao wameweka rekodi ya aina yake msimu huu kwa kubeba jumla ya mataji matano, ikiwamo kutetea kombe la ligi kuu bara na kombe la shirikisho yaani FA kwa msimu wa 4 mfululizo sambamba na ngao ya jamii, kombe la muungano na lile la kimataifa la Toyota. Unaambiwa Yanga imeanza mipango kwa kusuka kikosi kipya cha msimu ujao kitakachosumbua kweli kweli. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zimetudokeza kuwa kwa sasa mabosi wa Yanga wako bize kupitia ripoti ya kocha Miloud Hamdi, kocha aliyemalizana na klabu hiyo na kuondoka, kuhusu wachezaji wanaostahili kufyekwa, ukiacha wale waliomaliza mikataba yao akiwamo Kennedy Musonda, inaelezwa hata kuwapo kwa msimu ujao. Inaelezwa majina ya walio katika hatari ya kufyekwa ni watano wazawa, akiwamo Jonas Mkude ambaye inaelezwa kama ilivyo kwa Chama kwa nyota wa kigeni, bado jina lake linajadiliwa kama asalie kwa msimu ujao au aingie kwenye panga hilo litakalohusisha pia nafasi ya kipa na eneo la ushambuliaji. Hivyo mpaka sasa kuna wachezaji 6 wazawa wataondoka, lakini unaambiwa utata umekuwa kwa nyota Clautus Chota Chama ambaye mabosi wanapishana aondoke au abaki, huku yeye pia akitizama kwa jicho moja kiasi alichowekewa mezani na mabosi hao kikiwa hakijamfurahisha. Tunahitaji kukiboresha zaidi kikosi chetu, tuna timu nzuri, lakini tunahitaji kuiongezea nguvu zaidi. Wapo wachezaji ambao wanamaliza mikataba kama unavyojua msimu umemalizika, wapo ambao tutawapa nafasi ya kuendelea kwa kuongeza mikataba, lakini wengine tutawaruhusu kutafuta changamoto sehemu nyingine, alisema mmoja wa mabosi wa klabu hiyo kongwe iliyotoa mataji zaidi ya 50 tangu mwaka wa 1965 ikiwemo 31 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Aliongeza, wapo wanaomaliza mikataba na kwa namna walivyotumika katika msimu unaona kabisa wameshindwa kuongeza ushindani dhidi ya wenzao hawa, tutawaruhusu kutafuta nafasi sehemu nyingine. Kuna wengine tutaachana nao kutokana na viwango, lakini hapa nazungumzia kundi la wachezaji wa kigeni, nako tutafanya tathmini. Akili yetu hapa ni kuwa na kikosi bora zaidi ya hiki cha msimu uliokwisha. Wapo mastaa ambao wataondoka kwa sababu ya mikataba na wengine viwango vyao ambavyo havijawaridhisha mabosi hao, lakini idadi ya waliopendekezwa ni wazao watano na kigeni mmoja, japo Musonda inaelezwa tayari ameshajua hatima yake nje ya kundi hilo. Za ndani zinadai kuwa baadhi ya vifaa vipya vya Yanga vya kazi vitakavyotua Jangwani ni pamoja na Faisal Salum, Gibril Sillah, Josephat Bada na wengine, japo haijathibitishwa rasmi. Drop comment yako hapo chini. Je, Yanga ilipaswa kuachana na Chama au bado ingebaki naye? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. It's Teresia Alfred, Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.